Ile kukaa kwako katika majlis kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi zako. Angalia fadhila hiyo. Kwa hivyo si bure, haukai bure. Na leo ni Sunday, sidhani kama kuna watu wanaenda kazi ama nini. Kwa hivyo tusiharakishe, tutulie inshallah. Tutazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambayo imekusanya manufaa mengi sana na ni katika jawami'ul kalim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ihris, fanyia pupa, endea mbio, ala ma yanfa'uk, katika mambo ambayo yanakunufaisha. Kitu kingine, wasta'in billah, na umuombe Allah msaada, muombe Allah nisaidie. Sisi tumeshafundishwa na Qur'an, hakuna kuomba msaada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vitu ambavyo mwanadamu hawezani nayo ni Allah. Ndio maana katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Sasa katika fursa ambayo kwamba umepata Muislamu ya kunufaika ni Allah kukupatia uhai na pumzi kuwa ndani ya Ramadhani. Katika kisa nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyika wakati wake, walikuwa ni mandugu wawili. Mmoja aliingia katika ghazwa ambayo ilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastushhid, akapata shahada. Na shahada ni cheo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akikufanya wewe ni minashuhada, hiyo ni katika cheo kubwa sana. Kitu ya kwanza ni kwamba shahidi hawaingii motoni, shahidi ni direct janna. Allah subhanahu wa ta'ala amwajalie, hiyo ni cheo yao. Na shahidi anasamehewa na damu ya kwanza tu inamwagika kwa ghazwa.